Waandishi wa habari wa ITV wamefika katika tukio hilo na kukuta wafanyakazi, wakurugenzi na wakuu wa idara mbalimbali wote wa wizara hiyo wakiwa nje ya jengo hilo, na baadhi yao kwa hofu wakiwa umbali wa mita zaidi ya 10 katika lango kuu la kuingia katika wizara hiyo, huku fundi umeme wa wizara hiyo akijaribu kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo kwa lengo la kuondoa uwezekano wa jengo hilo kushika moto. Katibu mkuu wa wizara ya uchukuzi Bwana Omari Chambo akizungumza na wafanyakazi amesema tatizo la kutaka kuungua kwa moto kwa jengo hilo limeanza katika ofisi zilizo katika jengo la jirani baada ya maji yanayotoka katika kiyoyozi kudondokea waya wa umeme kwa muda mrefu, hadi iliyosababisha waya kuharibika na kusababisha moto ambao tayari mafundi umeme wa wizara kwa kushirikiana na mafundi umeme wa shirika la umeme nchini TANESCO wanatafuta ufumbuzi.
Kunako saa 7:30 kulitokea shoti ya umeme kwenye jengo linalopakana na jengo la Wizara ya Uchukuzi. Tulizima sehemu zote za kuingizia umeme, wafanyakazi walitoka wote, lakini kwa sasa mafundi wa TANESCO wameshafika na tuna imani kwamba hali ya usalama ni nzuri, na nawataka wafanyakazi wote sasa warudi kazini.
Baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo, licha ya kuelezea kilichotokea, wameomba serikali kufanya ukarabati na ukaguzi wa mara kwa mara wa mifumo ya umeme kwa mujibu wa taratibu zinavyotaka ili kupunguza uwezekano wa kutokea matukio ya moto na kuisababishia serikali hasara.
Shuhudia bwana, ndani ya jengo hili kwa pale juu kwenye ofisi ya zamani Magnet ilianza kupiga shoti kubwa tu kiasi kwamba ilishtua hata kwa wafanyakazi baadhi.
Nini kilifuatia?
Kilichofuatia pale akajaribu kwenda fundi wa wizara, lakini tena ikapigwa tena shoti akashindwa kwenda. Mpaka dakika hii tunaona TANESCO amewasili emergency.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.